We wish to convey our heartfelt condolences and sympathy to the people and the families of one of our search and rescue team member who was busy doing search and rescue at Helen Dam. He experienced difficult breathing and was airlifted to the Mediclinic Hospital and unfortunately passed away.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko yaliyotokea Afrika Kusini iliongezeka hadi 440 siku ya Jumapili, huku mvua ikipungua na kuruhusu shughuli za uokoaji kushika kasi baada ya moja ya dhoruba iliyosababisha vifo zaidi katika kumbukumbu za maisha. Mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la pwani ya kusini mashariki wikendi iliyopita iliibua haraka mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yaliharibu jiji la Durban na maeneo jirani, yakiharibu majengo na maisha ya watu. Kufikia Jumapili, watu 443 wakiwemo wafanyakazi wawili wa polisi wa dharura waliaga dunia kutokana na mafuriko hayo. Wanasayansi wanaona kwamba mafuriko na matukio mengine mabaya ya hali ya hewa yanazidi kuwa na nguvu na mara kwa mara kadri dunia inavyozidi kuwa na hali ya joto jingi, kwa sababu mabadiliko ya hali ya hewa, ndivyo hali hii inapozidi kuongezeka. Takriban watu 63 wengine bado hawajulikani waliko na wanahofiwa kufariki baada ya mafuriko ya maji yenye nguvu sana kulikumba eneo la KwaZulu Natal katika kumbukumbu za karibuni za kulikumba eneo hilo. Kwingineko huko Ulaya, Ukraine imeapa kuendelea kupambana na kuulinda mji wa Mariupol mpaka mwisho baada ya muda uliokuwa umetolewa na Urusi kwa vikosi vyake kujisalimisha kukamilika. Waziri Mkuu wa Ukraine ametoa kauli hiyo baada ya wanajeshi wa Ukraine kutojisalimisha na kuongeza kwamba vikosi vya nchi hiyo bado vipo katika mji huo na vitaendelea kupambana. Hali hii inakuja huku Ukraine ikilishtumu jeshi la Urusi kwa kuwaondoa kwa nguvu watoto 150 katika mji huo. Siku chache zilizopita, wanajeshi wa Urusi wamehamisha mashambulio yao mashariki ya Ukraine wakiwa na lengo la kudhibiti jimbo la Donbas. Naye Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameahidi kwamba nchi yake haitaruhusu eneo lake la mashariki kuchukuliwa na Urusi ili kumaliza vita vinavyoendelea. Mapema siku ya Jumapili, Rais Zelensky alisema mazungumzo ya amani kati ya nchi yake na Urusi yatasitishwa iwapo Moscow itawaua wanajeshi waliosalia katika mji wa Mariupol. Jeshi la Urusi ambalo sasa limehamishia nguvu zake katika kuchukua udhibiti wa jimbo la Donbas limesema kuna wapiganaji wachache wa Ukraine waliobakia ndani ya mji wa Mariupol na iliwataka kujisalimisha kwa ahadi ya kutowashambulia. Katika hatua nyingine, vikosi vya Urusi vimeanzisha tena mashambulizi mapya ya makombora katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na vimeongeza mashambulizi katika mji wa Kharkiv. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.